Wafanyakazi wake, watumishi wake watakwenda kufanyia kazi mali yake na baadaye aweze kupata faida. Ametuambia Mwinjili Mathayo kwamba yule ambaye alipewa talanta 5 alifanya kazi na kuzalisha nyingine 5 kama faida. Yule mwenye 2 alifanyia kazi mali ya bwana wake akapata talanta 2 faida zikiwa 4. Lakini yule mwenye aliyepewa moja, naambiwa kwamba alikwenda kuficha talanta hiyo, na bwana wake aliporudi alimpa ile ambayo alikuwa ameipokea kutoka kwa bwana wake. Anatuambia Yesu, kila mtumishi alipata kutokana na matokeo ya kile ambacho alifanyia kwa bwana wake, mali ya bwana wake. Yule ambaye alipewa 5 na yule ambaye alipewa 2, kwamba alifanyia kazi fedha ya bwana wao, wanaalikwa katika karamu ya bwana wao baada ya kuwa wamerudi kutoka harusini. Na yule aliyepewa moja na kuifukia, tunaambiwa kwamba anatupwa nje ambako kuna kilio na kusaga meno. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, bwana huyu tajiri au mfalme huyu ni kielelezo cha Mungu mwenyewe, ni kielelezo cha Kristo ambaye ndani ya kanisa amemgawia kila mmoja wetu karama, amempa kila mmoja wetu uwezo wa kuweza kumtumikia kadiri ya nafasi yake, kadiri ya wito wake. Kama ilivyokuwa kwa watumishi wa Bwana hawa, nasi pia tunakumbushwa tunapaswa kuwajibika vyema ili ufalme huu wa Mungu ambao Kristo anaufundisha kwetu uweze kukua kati yetu, lakini pia ili kupeleka faraja kwa wenzetu ambao tupo nao siku kwa siku. Kama nilivyosema, Mungu katika utajiri wa karama na vipawa vyake anamgawia kila mmoja wetu vile apendavyo. Ndani ya kanisa letu kuna wale ambao wanaitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa maisha ya upadre, lakini pia wapo ambao wanaitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa maisha ya utawa, na wengine kwa maisha ya ndoa, na mwingine kwa maisha ya wito wa katekista. Namna ambavyo mimi padre napaswa kuishi upadre wangu na kumtumikia Mungu kupitia maisha haya ni tofauti ambavyo na mtawa anaitwa katika utawa wake na kualikwa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika, namna ambavyo mwanandoa anaalikwa kuweza kuishi maisha yake ya ndoa tofauti ambavyo mtawa wa upadre anaalikwa kuishi wito wake. Lakini kila mmoja wetu anapoenenda vyema kadiri ya wito wake, anapoenenda vyema kadiri ya karama yake, Baba yetu wa mbinguni anatukuzwa. Wenzetu ambao tuko nao wanapata faraja na kuonja uzuri wake Baba yetu wa mbinguni, na kwa pamoja tunakuwa vyema kuelekea wokovu wetu. Kati sisi wanakanisa, wapo wenye karama, wapo wenye vipawa, lakini pia wenye taaluma mbalimbali. Wakristo wa Katoliki wapo ambao wanahudumu kama wauguzi, wapo ambao wanahudumu kama wafanyabiashara, wapo ambao wanahudumu kama wakulima. Mradi tu katika maisha, kwa njia ya maisha yao Mungu aendelee kutukuzwa na sisi wanadamu tuendelee kujaliwa neema ya kupata wokovu wa roho zetu. Mwenzetu watatu katika mfano ambao Bwana wetu Yesu Kristo ameutoa kwetu siku ya leo, tunaambiwa kwamba alishindwa kuwajibika vyema kadiri ya Kristo, kadiri ya mwinjili Mathayo, ni kwamba mwenzetu alishindwa kuwajibika vyema kwa sababu alikuwa na hofu, alikuwa na mashaka sababu juu ya utendaji au hali ya mfalme wake. Sema kwamba alijua mfalme wake ni mtu mgumu, anapenda kukusanya asipotawanya na kuchukua asipoweka. Huyu ndugu yetu yeye pia alikuwa ana mawazo mabaya dhidi ya wengine, japokuwa mfalme alitoa mali yake na kumkabidhi, kwa sababu aliwaza mabaya dhidi ya mfalme wake, anashindwa kuwajibika. Huyu mwenzetu tunamsikia anaambiwa na bwana wake kwamba ni mtumwa mbaya na mlegevu asiyetaka kuwajibika. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata sisi katika mazingira fulani tunashindwa kuwajibika vyema, tunashindwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwahudumia wenzetu kwa sababu.
Tunaelemewa na mashaka, tunaelemewa na hofu. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia tusiogope, anatuambia tusiwe na mashaka, anatuambia tusiwe na wasiwasi wote. Wanakwaya wetu wametuongoza kuimba wimbo wa mwanzo wakirejea maneno ya Nabii Yeremia sura ya 29 aya ya 11, 12 na 14. Wametukumbusha kwamba mawazo ambayo anatuwazia Mwenyezi Mungu ni mawazo ya mema wala si mabaya. Leo tunapoomba kwa Mwenyezi Mungu tuweze kushinda hofu na mashaka yetu, na tutambue kwamba Baba yetu wa mbinguni anatuwazia mema. Baba yetu wa mbinguni anatuwazia mazuri na si mabaya. Pale ambapo tunaalikwa na wenzetu tuweze kuwatumikia, labda kwa njia ya kuimba kama wao ambavyo wanaimba. Tunaalikwa na kanisa tuweze kuwatumikia wengine kwa njia ya huduma zetu mbalimbali. Tusiwaze, tusiingiwe na mashaka wala kuingiza mawazo mabaya ndani ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu kupitia hao wenzetu anatuita tuweze kuwajibika vema, na hivi tunapaswa kushinda hofu yetu, tunapaswa kushinda mashaka na kuweza kuenenda vema. Wameimba wanakwaya wetu kwamba tukimuita Bwana wetu atatuitikia, atakuja na kutusaidia. Basi tunapoonja kwamba maarifa yetu au nguvu zetu zinashindwa kutupatia matunda mazuri, alafu tumuite Baba yetu wa mbinguni, tumkimbilie, naye kwa hakika atatusaidia na kuweza kuenenda vyema. Lakini pia tunakumbushwa lazima tuwaze mazuri, tuwaze mema dhidi ya wenzetu ili tuweze kuhusiana nao sawa sawa. Laiti mtumishi yule watatu ambaye alipewa talanta moja angetambua kwamba bwana wake anampenda na anatoa nafasi kwake yeye kuweza kuwajibika, bila shaka angetumia karama, angetumia talanta yake na kuweza kuitendea kazi ili iweze kuzaa matunda mazuri. Lakini mawazo mabaya dhidi ya mfalme wake kwamba ni mtu mwenye moyo mgumu, anakusanya asipotawanya wala kuvuna asipopanda, vilipelekea akashindwa kuwajibika. Kule kazini au kwenye biashara zetu, sehemu zetu za kazi, labda kwenye kwaya, tunashindwa kufanya vyema kwa sababu tumekuwa ni wenye mawazo mabaya dhidi ya jirani zetu. Leo anatukumbusha Bwana wetu Yesu Kristo kwamba hao wote Baba yetu wa mbinguni anawaleta kwetu kama zawadi kwetu, ili tuweze kujifunza kwao, tena tushirikiane nao kufanya yaliyo mema. Sema kila mmoja wetu akitenda mema, alafu kanisa halitahitaji. Kila mmoja wetu pale ambapo yupo akipeleka tunu za Injili, alafu kazi ya uinjilishaji itaweza kufanikiwa. Lakini ili mafanikio hayo yaweze kuja, ni wajibu wetu kujenga pia mahusiano mazuri na wenzetu ambao tupo nao siku kwa siku. Tushirikiane nao, tusaidiane nao kutimiza wajibu zetu mbalimbali, tuwe pamoja nao kufanya mambo yaliyo mema. Mwenzetu katika somo la Injili tumeambiwa kwamba alikuwa ni mlegevu, alikuwa ni mwovu, alikuwa ni mvivu. Leo tunakumbushwa pia kuomba kwa Mungu kujaliwa neema ya kushinda ulegevu, tungesema kutawala roho hiyo ya kutotaka kuwajibika, ili kuweza kujipatia mafanikio. Alafu inahitaji sisi kuweza kuweka mahali hapo maarifa yetu, kutumia nguvu zetu ili kupata maendeleo hayo au mafanikio ambayo tunahitaji. Wameimba pia wanakwaya wetu katika Zaburi, wimbo wa katikati, Zaburi ya 128 aya ya kwanza mpaka ya 5, kwamba kazi ya mikono yetu kwa hakika tutaila. Ni kweli tunahitaji kupata maendeleo, lakini ili maendeleo hayo yaweze kuja au kutokea, lazima tutolee jasho, lazima tuweze kuwajibika. Ni kweli tunahitaji kuwa na afya njema, alafu tunakumbushwa ni wajibu wetu kula vizuri, ni wajibu wetu kufuata taratibu za afya ili afya njema tuweze kuipata. Tunahitaji kuwa na amani katika mioyo yetu, kuwa na amani na wenzetu, alafu tunakumbushwa tufanye yote ambayo yanaleta au yanakuza amani hiyo Ndiyo kuwajali wengine, kuwapatia haki zao na kuweza kuwaheshimu vema. Tuombe kwa Mungu atutie nguvu, utayari na bidii ya kuwajibika pale ambapo wenzetu au kanisa letu au jamii yetu inatupa nafasi ya kuweza kuwajibika. Huyu mtumishi mwenzetu ambaye alipewa talanta moja, naambiwa kwamba baada ya kwenda kufukia talanta ya bwana wake alianza kutengeneza visingizio, kupanga hoja na sababu kwamba anafukia, atakaporudi nitamwambia yeye ni mtu mgumu, ni mtu mwovu na mbaya, achukue iliyo haki yake. Sisi tusiwe watu wa kutafuta visingizio. Sisi tusiwe watu wa kupanga hoja ya kuhalalisha ulegevu, uvivu au kutokuwajibika kwetu. Tunakumbushwa kwamba kila wakati ni lazima kuwajibika, tunakumbushwa kila wakati kutafuta visingizio. Tena ni nzuri tunapokosea tukumbuke kusema samahani, nimekosea, basi kuliko kupanga hoja ili kuhalalisha uovu au ulegevu ambao tumeufanya. Mwenyezi Mungu anamgawia kila mmoja wetu karama ile ambapo inampendeza yeye mwenyewe na kutoa nafasi kwa kila mmoja wetu kuweza kumtumikia. Wapo wale ambao wanapewa talanta hizo tano, wapo wale ambao wanapokea talanta mbili, wapo wale ambao wanapokea talanta moja. Lakini mwishoni Mungu hatazami wingi wa kile ambacho ametupatia, anatazama ni kwa namna gani kila mmoja wetu ametumia kile ambacho amepewa ili kumpa yeye sifa na utukufu, kile ambacho amepewa ili kuweza kuwategemeza au kuwafariji wenzake. Basi tusipoteze muda kutazama mwenzangu amepata nini, mwenzangu kumgawiwa kiasi gani. Wewe mwenye tano usimdharau mwenye mbili, wewe mwenye mbili usimpuuze mwenye moja, lakini pia wewe mwenye moja usione wivu wa yule ambaye amepewa mbili au tano. Tumia kipawa chako, tumia karama yako, na Mungu akiona uwajibikaji na uadilifu wetu atakwenda kumlipa kila mmoja wetu kile ambacho kinastahili. Kimsingi wote tunahangaikia kuweza kukaribishwa katika karamu ya milele huko mbinguni. Mwenye tano, mwenye mbili, mwenye moja, tukiwajibika vyema, kila mmoja wetu atakwenda kushiriki karamu ya Bwana wake. Tuombe kila siku katika kuenenda kwetu, tutambue jambo hilo jema. Mungu atusaidie tutambue karama na zawadi ambazo ameweka ndani yetu, halafu basi tutumie karama na zawadi hizo kwa ajili ya kutimiza mapenzi yake. Tutumie karama hizo kwa ajili ya kuishi vema na wenzetu. Katika somo letu la kwanza, kitabu cha Mithali, tumepewa sifa za mke mwema, kwamba daima anampendeza mumewe. Mke mwema daima ni chanzo na chemchemi ya faraja katika familia yake. Mke mwema anawajibika kujipatia mahitaji ya familia. Mke mwema ni mkarimu kwa wahitaji na wenye shida. Mke mwema ni mchaji kwa Mwenyezi Mungu. Ni sifa njema. Tunawaombea akina mama wote katika maisha yenu ya familia kule nyumbani, muweze kukua na kuziishi fadhila hizi ambazo mwandishi wa kitabu cha Mithali anatukumbusha siku ya leo. Lakini sote kwa pamoja tunakumbushwa kwa mfano wa huyu mke mwema kuwa ni sababu ya faraja na amani kwa wenzetu, kuwa ni wawajibikaji kujipatia mahitaji yetu mbalimbali, lakini pia kujibidisha siku zote kuwasaidia wenzetu, kujibidisha siku zote kumtukuza na kumtumikia vema Mwenyezi Mungu. Maana yake kuwa karibu naye kwa kufuata amri na maagizo yake, kuwa karibu naye kwa kutenda yaliyo mema. Mtume Paulo anatuambia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja mara ya pili. Kwa kweli ni mwendelezo wa somo ambalo tumesikia Dominika iliyopita. Ila atakuja lini, kwa namna gani, kwa nyakati gani, alafu basi inabakia kuwa ni fumbo. Wajibu wetu ni kuwa na hakika kwamba atakuja na hivyo kujibidisha sisi wenyewe kutembea kama watoto wa nuru. Tumwombe Kristo daima atutie nguvu ya kuendelea kukesha kwa matumaini, tukitimiza wajibu zetu mbalimbali tangia sasa, ili atakapokuja tukute tunastahili na kutukaribisha katika karamu hiyo. Kristo ambaye ametupa nafasi ya kufika kanisani Dominika ya leo apokee.
Nia na sala zetu. Kristo ambaye anatualika tuweze kumtumikia, lakini pia kuwahudumia wenzetu, atutie nguvu tuweze kubaki waaminifu katika huduma hiyo njema.